Watazamaji, kama tuwe ni wa kwanza kufungua video hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozi-upload. Mwandaaji wa makala hii ni mimi Noel Lucas, karibu. Je, unatambua kuwa kuna vyakula ambavyo havipendwi kabisa, hivyo matumizi ya vyakula hivyo ni machache kupita kiasi? Sasa hii leo tumekuandalia orodha ya vyakula hivyo ambavyo havipendwi, ambavyo matumizi yake ni machache kulinganishwa kwa kawaida. Vyakula hivyo ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni sausage ya damu, ama kwa lugha ya kigeni tunaita blood sausage. Sausage inayotengenezwa kwa damu za wanyama na viungo. Sausage hizi zinachukuliwa na baadhi ya watu kuwa na ladha ambayo haifai kabisa, hivyo matumizi ya sausage hizi huwa ina idadi ndogo sana kulinganisha na matumizi ya vyakula vingine. Namba 2 ni kamvya. Haya ni mayai ya samaki wa mvinyo ambayo mara nyingi yanazaniwa kuwa ni kifahari, lakini ladha yake na harufu yake haifai kwa ladha za watu wengi. Namba 3 ni tumbo la mnyama ama tripo. Tumbo la mnyama linatumiwa katika vyakula vya jadi katika maeneo mengine, lakini lina ladha na muundo ambao si watu wengi wanaupenda. Namba 4 ni pamoja na uyoga au mushroom. Ingawa uyoga kuna baadhi ya watu wanaupenda, lakini uyoga huu umekuwa na idadi kubwa ya watu wengi ambao wamekuwa hawaupendelei kabisa, na hii ni kutokana na ladha yake hata utamu wake jinsi ulivyo. Namba 5 ya chakula ambacho hakipendwi kabisa na watu wengi, hivi ni vyakula vya natto. Hivi ni aina ya vyakula ambavyo vinatengenezwa na Wajapani. Kwa hiyo kwa lugha fupi tunasema hiki ni chakula cha Wajapani na ni chakula ambacho kimekuwa na watumiaji, lakini leti kubwa ya watumiaji wengi wamekuwa hawakipendi chakula hiki, na ni kutokana na ladha ya chakula hiki jinsi ilivyo. Vyakula hivi vinatengenezwa kwa maharage ya soya na hata bakteria, hivyo kwa utengenezaji wake imefanya kuwa na watumiaji wachache. Namba 6 ya vyakula visivyopendwa kabisa. Namba 6 ni durian. Hili ni tunda maarufu sana kutoka Asia. Tunda hili lina harufu kali hata pia ladha ya kipekee kabisa, ambayo imepelekea kwa watu wengi kukosa mvuto kutokana na ladha hiyo ya tunda hilo. Watu wengi wamekuwa wakilichukia tunda hilo na hivyo kupelekea tunda hilo kuweza kupoteza urafiki mkubwa baina yake na watu wengi. Ini la mnyama. Hii ni aina nyingine ya chakula ambacho hakipendwi sana na watu wengi. Japo kuna watu ambao wanapenda ini la mnyama, lakini leti kubwa ya watu wengi hawapendi chakula hiki, na hii ni kutokana na ini kuwa na ladha tofauti ambao watu wengi wameshindwa kuendana nayo. Lakini cha kustaajabisha zaidi, ini ni aina ya chakula ambacho kimejawa na virutubisho vingi sana. Lakini kwa nini watu wengi hawapendi ini? Ini haipendwi ni kwa sababu ini ina harufu nzito, hivyo imepelekea kupoteza mvuto mkubwa kutoka kwa watu wengine. Chakula kingine cha mwisho kwa hii leo, hawa ni samaki wa chumvi ama kwa lugha ya kigeni tunawaita herring. Samaki hawa wana ladha kali sana ya chumvi, hivyo hali hii imepelekea kuweza kukosa mvuto mkubwa sana kwa watu wengi. Hivyo watu wengi hali hii wameshindwa kuendana nayo kabisa. Vyakula hivi ni baadhi ya vyakula ambavyo vimekuwa na ladha maalumu au viambata ambavyo havipendwi, lakini kila mtu ana ladha yake mwenyewe. Hivyo kwa makundi hayo ya vyakula ambayo hayapendwi, sina budi kuendelea kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia chaneli yetu hii ya Safari ya Afya pindi pale ambapo tumekuwa tukiupload video zetu na kuziposti. Asanteni sana na shukrani.